Asanteni waandishi kwa kuitikia wito wetu. Ngome ya Vijana leo tuna mambo mawili ya kuzungumza. Nadhani mnafahamu na mnasikia kuhusu changamoto ambayo ipo sasa hivi ya bodi ya mikopo. Wanafunzi sasa hivi wamefungua vyuo, wengine wameshahudhuria vyuoni kwa niaba ya kuanza usajili, lakini changamoto ambayo ipo ni kwamba wanafunzi wengi hawajui hatima yao, wengine wapo nyumbani hawajui kama watapewa fedha na bodi ya mikopo ama hawatopewa kwa sababu majina hayajatoka yote. Lakini swala la pili ambalo tunalizungumza ni kuhusu mgogoro unaoendelea kati ya bodi ya mikopo na waziri wa elimu Profesa Adolf Mkenda. Kwa hiyo leo sisi tutazungumza mambo mawili makuu na tutatoa mapendekezo yetu namna gani tunapaswa kwenda. Jambo la kwanza tunazungumza kuhusu uhaba wa fedha kwa bodi ya mikopo. Sasa hivi wanafunzi wanajiandaa kwenda vyuoni na vyuo vimefunguliwa, lakini changamoto ambayo ipo sasa hivi ni kwamba bodi ya mikopo haijamaliza kutoa majina ya watu ambao wanapaswa kuwa wanufaika wa bodi ya mikopo. Kwa kuna watu wengine wapo nyumbani hawajui hatima yao kama kweli watapewa huo mkopo ama hawatopewa. Lakini kwa wakati mwingine hapo hapo vyuo tayari vimefunguliwa, usajili unaendelea na wiki ijayo masomo yanaanza. Kwa hiyo changamoto hii ambayo tunakuja kuiaddress, tuliwahi kuiaddress tuliwahi kuizungumza tarehe 5 Juni mwaka 2022. Tulizungumza changamoto ya utoaji wa mkopo ambao ilitokea mwaka 2021, mwaka 2022 ambayo ilikuwa ni mwaka jana. Mwaka jana serikali ilitenga takriban bilioni 570 kwa niaba ya kugharamikia elimu ya juu kwa wanafunzi wa elimu ya juu mwaka jana, mwaka 2021. Lakini changamoto zilitokea mwaka jana kwa sababu wanafunzi ambao wangepaswa kupewa mkopo ni takriban jumla ya wanafunzi 160,000 ambao ni wanafunzi wa mwaka wa kwanza na wanafunzi wanaoendelea mwaka wa kwanza na wanafunzi wanaoendelea. Lakini kilichotokea mwaka jana, katika wanafunzi 98,000 wa mwaka wa kwanza walioomba mkopo, waliopewa mkopo ni wanafunzi 62,000 tu kati ya wanafunzi 98,000 walioomba mkopo mwaka wa kwanza. Waliopewa ni wanafunzi 62,000 tu mwaka jana ilikuwa. Na wanaoendelea walikuwa ni takriban wanafunzi wanaoendelea walikuwa wanafunzi 98,000 wanaoendelea. Wa mwaka wa kwanza walikuwa ni takriban wanafunzi 80,000. 80,000, yes. Waliopewa mkopo walikuwa wanafunzi 62,000. Kwa changamoto gani iliyotokea mwaka jana? Kutokana na uhaba wa fedha ambayo ilitokea mwaka jana, kuna wanafunzi wengi mwaka jana walikosa mkopo. Kuna wanafunzi walipewa ada shilingi 400,000, karibuni 70% ya wanafunzi walioomba mkopo mwaka jana walipewa ada shilingi 400,000, ikiwa wao ada yao ni kuanzia milioni 1 mpaka milioni 2. Lakini 90% mwaka jana ya wanafunzi walinyimwa fedha ya mafunzo kwa vitendo. Lakini mwaka jana 90% ya wanafunzi walinyimwa fedha ya viandiko ambayo ni books and stationery. Hii ni changamoto ambayo ilitokea mwaka jana, na tulitoa ushauri wetu mzuri sana kwa serikali kwamba namna gani haya makosa hayapaswi kurejea kwa wao kuongeza bajeti ya elimu ili wanafunzi waweze kupewa mikopo waweze kuendelea na masomo. Mwaka huu kimejirudia kile kile kama kilichotokea mwaka jana. Mwaka huu 2022 2023 serikali ilitenga shilingi bilioni 573. Ongezeko la bilioni 3 tu ukilinganisha na mwaka jana bilioni 570, ambayo fedha hiyo haikutosha kabisa. Na mwaka huu serikali imetenga bilioni 573 ambayo fedha hiyo haitoshi bado. Wanafunzi wengi wanaoendelea wanapaswa wapewe mkopo, lakini pia wanafunzi wa mwaka wa kwanza udahili umeongezeka kwa ukubwa zaidi, lakini still hawajui hatima yao ni nini mpaka sasa hivi. Kwa taarifa ambazo sisi tunazo ni kwamba bodi ya mikopo haina hela. Bodi ya mikopo haina fedha.
Bodi ya mikopo haina fedha ya kutosha kutoa kwa wanafunzi, na ndio maana sisi tukaona hatupaswi kukaa kimya, tunapaswa tuje tulizo.